Neno ushuhuda mzuri.
Ni mzuri tegemea Yesu. Ni mzuri hata mtu aseme huyu ni maskini. Cheka.
Furahia. Mtu asema huna ndoa, furahia. Huyu anakupa ndoa. Wewe ndio utakuwa mama wa ndoa. Wewe ndio utakuwa mzee wa ndoa. Wewe ndio utakuwa kijana wa ndoa. Kwa vile Biblia inasema mzuri, wale wanaokuchekelea Mungu awape nguvu mara nyingine, kwa vile wanangojea kutoka kwa Bwana.
Lakini ule anayeongojea sauti kutoka kwa wanadamu. Nati. Hebu endelea. Wengi unajua umengojea sauti ya wanadamu. Wacha tuone mwanadamu anasema nini. Unajua mimi naweza kuambia nitakupatia unga jioni. Na ikifika masaa saa 12 nikwambie. Hata sio saa 12, niongoje saa 2. Tukwambie nilikuwa nategemea mahali naongojea lakini sijapata. Unajua sijakwambia mapema ujipange, sasa utaenda kulala njaa. Lakini ule anaongojea kwa Bwana ataenda kugusa mwingine na akuletee hiyo unga. Yesu atukuzwe. Mimi siku moja nilikuwa kwa plot mpaka leo hii nakaanga na tafakari sana, naambia Mungu, huyu Mungu watu wasicheze naye. Nakaa hivi naona kiateka anagonga mlango. Mimi hapa sijakaa sana. Anasema amekuwa kwa kiti akalala hivi akajisia. Mungu akamwambia, nataka upeleke chakula katika mtumishi wa Mungu kwa hii plot tunakaa. Na akaamuka kwa usingizi akakuja mbio kwa mlango. Yesu atukuzwe. Na ngoja kufika kuita bibi yangu. Kwenda hivi kwa walikuja na box mpaka nikashangaa. Budget ya 2500. Huyo ni kiateka anamlipa rendi, ananitai rendi hapa.
Lakini Mungu alimwendea. Nataka nikuambie sasa, wanayetegemea Bwana hawezi lala njaa.
Ni ndio ilikuwa empty. Lakini sikupangaika, sikuhangaika. Chapati ikakuja, mchele ikakuja, sukari kilo 2 ikaingia, mafuta ya salary lita 1.5 na hey, wa. Box imejaa hivi naona mama anakuja mpaka naona nimsaidie.
Yesu atukuzwe. Nataka nikwambie hapo ndio mama aliamini kumbe tuna Yesu wanayemwongojea Bwana hawezi lala njaa.
Sio kweli? Lakini wanayemwongojea mwanadamu wataisha. Wewe unafikiria ni kawaida? Nani aliyofanywa hivi nikiateka mfanyia budget? Sema tu. Nani? Ilifanywa kiateka alifanya budget kubwa. Hata bibi yangu kuna ushuhuda. Hata watoto wangu mpaka walishangaa box imekuja. Pastor Ramsey alikuwa hapo. Tulikuwa na Pastor Lawrence. Tumekaa na hivi saa 3 hivi naona mlango anagonga, nafikiri ni ready anataka ready. Akaniuliza, "Pastor, mama yako nani yako?" Nikaona wakaenda.
Kufika hivi box ilikuja mbio mbio 2500.
Hiyo wakati si kuhangaika, nilikuwa natembea tu nimenona tu. Kitambi yenyewe sasa ilikuwa imeenda ukiganza yenyewe kukuja tu mbele. Yesu atukuzwe.
Tuna mambo Mungu anasema ya kwamba wanayemwongojea Bwana watahangaika, lakini wanayemwongojea wanadamu
ati. Hebu endelea.
Watafika mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Ndio kwa maana zingine mimi nategemeanga tumiki kutoka hapa mpaka hapa, ninakuja hapa Injili. Sio lazima nitumie fedha. Kama sina fedha lazima nitafute tu Yesu. Hakuna mtu anisukuma kutafuta Yesu. Lakini mwingine anasema mpaka pikipiki ikuje nipeleke nidrop male ama nipande tukutuku. Mimi nakatanga tu shortcut. Hata sasa nimekuja tu na watoto wangu hao na wanajikaza mpaka wamefika. Lakini tumefika hapa mapema kwa ajili ya kumtafuta Yesu. Lakini mwingine anasema lazima nikuwe na fedha ndio nitafute Yesu.
Sasa jua wewe Yesu unatafuta huyo ni baba yako
aliyekuzaa, sio Yesu mwenye mimi najua.
Ni mzuri utafute Yesu mwenye unajua kwamba huyu Yesu hata nikikosa sina, yeye mwenyewe ataleta sababishe nikuwe nacho.
Yesu atukuzwe. Hebu endelea. Haya, hebu soma, hebu fungua. Fungua kitabu ya Marko 14 50 50 kuanzia 50 mpaka 52. Nataka tujue leo, najua leo tunatembea na statement ya Yesu. Tuone anafanyanga watu nini.
Ndipo wakamuacha wakakimbia wote. Na kijana mmoja alimfuata amejitanda mwili wake.
Amen. Yesu atukuzwe.
Watu hao wote wakati walipokuwa mahali hapo wakamkimbia Yesu wote. Wakati walipomkimbia, tuna kijana mmoja tu
akasema hapana.
Nataka nikuambie wewe, katika maisha yako ulikimbia Yesu ama hujamkimbia?
Ukijiuliza, mimi wanasema siangalii ile kiti iko empty, naangalia ile kiti iliyokalia mtu. Kwa vile wamesema kijana, wajasema vijana.
Mmesikia mahali wamesema vijana? Wamesema kijana?
Kijana.
Sasa tukiwa peke yako. Kwa maana siku nyingi na wasiwasi, mtu hata akipiga absent akae karibu mwezi mmoja, miezi 10 akae.
Kwa vile yule mtu anayekimbilia mjui. Ndio kwa maana wengi sasa hivi wameongojea kukuja.
Kazi imeisha. Kazi imefanya nini? Wamengojea, ngojeni namwambia, mtakuja kushuhudia. Pastor, kazi unajua walifuta tu, sasa alipiga tu vita na akanifuta tu. Lakini sasa ni mzuri mtu aelewe kile kinamkula nini. Ni mzuri ambie tu mtu ukweli, hakuna zaidi kubembelea. Ambia mtu wewe uliache Yesu ukakimbia. Ama ukicheza nikusomee maandiko.
Yesu atukuzwe. Ndio kwa maana watu wamekataa kukaza kamba, lakini ameongojea wakati kunaharibika.
Ndio sasa anakuja mbio mbio, anakuja. Anaanza kuelezea. Huko kwako nafasi anapatikana. Watu wanacheza na Mungu. Ndio maana wakati anamwambia sasa aenda apaguse pale juu, anamwambia amempatia kazi ya madarau. So umeona hivyo ndiye ameongojewa.
Tunataka nikwambie kwamba umeona sasa kijana alikuwa mmoja, wakati walipomkimbia akabaki mmoja. Sasa uelewe Yesu Kristo hakufuatwa na watu wengi, kuna wale walimkimbia wakamtoroka, lakini mmoja huyu akamfuata.
Hebu endelea.
Na kijana mmoja alimfuata amejitanda mwili wake nguo za kitani, wakamkamata. Naye akaiacha ile nguo ya kitani akakimbia yu uchi.
Kijana huyu mmoja wakati aliona wakati alikuwa amevaa ngozi yake, wakamkamata wakamtoa, ikabidi atembee uchi. Kwa vile mtu aliyekuwa uchi akitembea hivi akikimbia, huyo mtu elewe ya kwamba wakati anapokimbia namna hiyo hatashikwa rahisi, lakini mtu wangu atashikwa haraka. Sasa leo nimeelewa kumbe mtu katika Biblia yule aliyofuata Yesu alikimbia Yesu akamfuata akiwa uchi. Ndio kwa maana watu wanapokimbiza watolee shati hivi, watabaki na shati, lakini mwenyewe hatakupata.
Nani ameshatekwa mateka mahali akakimbizwa akaacha shati. Unajua ukiwaachia shati ni hivyo. Utaenda mbio sana hata watakuona. Kwa vile utafanana na giza.
Yesu atukuzwe. Ndio kwa maana huyu kijana akamwona hapana, akasema huyu mtu hata wanifuta namna gani, hata wanirudishe nyuma namna gani, lazima mimi nimfuate tu. Sasa elewa katika wokovu wako nini inakurudisha nyuma? Tuna kitu inakurudisha nyuma. Ndio kwa maana wengi tumebaki katika malio,
Tunalia kila siku, tunalia kila siku. Mtu anapenda tu mkono ya mchungaji kila wakati, lakini achai jiita ibada. Aelewe shida ni nini inanikula. Lakini anatamani tu mkono ya mchungaji mkuse. Yesu atukuzwe. Utakuzwa lakini bila kujua chenye kinakukula. Huwa anapenda apostle alisema siku moja hapa, ni mzuri mtu aelewe kila kitu kinamkula. Na hapa ataelewa, atakuwa amewin. Yesu atukuzwe.
Huyu kijana mmoja pia endelea tuone
alifanya namna gani wakati alimkimbia? Akimbia akifuata Yesu.
Nao wakamchukua Yesu kwa kuhani mkuu, wakamkusanyikia wote wakuu wa makuhani na wazee na waandishi. Naye Petro akamfuata kwa mbali hata lindi katika behema ya kuhani mkuu.
Huyo mwenye alikuwa anakimbia uchi alikuwa Petro tu bado. Ndio maana nimetembea na statement ya Petro, uelewe. Ule mtu aliyofuata Yesu hakuna majina mawili hapo, ilikuwa tu jina ya mtu mmoja.
Wewe unasema lazima fulani akuwa hapo ndio mimi niende kanisani. Lazima fulani afanye namna gani ndio mimi niingie kanisani. Wewe hujaokoka. Kila mtu ambie mwenzake wewe hujaokoka. Mtu kama wewe tunatanganyana, hakuna pingo unaenda, hakuna, hiyo ni ukweli, hakuna. Hakuna, tusitanganyana hapa. Wewe ni mtu sasa unataka, wewe ni mtu unafuata mtu lakini ufuati Yesu.
Huyu Petro kama angelikuwa anafuata watu, angebaki na hao watu. Lakini imagine niambie mpaka akatoa shati ili akimbie tu afuate huyu Yesu na ampate. Wewe unasema ati lazima utembee na mtu ndio uende kanisani. Wakati unapoamka katika maombi lazima ati mtu akuwe pale ndio muombe. Hapana, omba. Ule mtu aliyofuata alifuata tu na mtu mmoja,
Petro. Petro. Wengi wanashindwa. Kumbe mtu anaweza kimbia na Yesu akiwa kama. Ndio maana ukiwa uchi hata ukimbia, usiwe uchi lakini unakimbia kwa mambo mengine, kwa unakimbia kwa Yesu. Hakuna historia inabadilika. Kama uko tu kwa Yesu ni sawa, lakini ukiwa kwa mambo mengine hapa ni baya. Hebu endelea. Leo tuvuke.
Akawa Ameketi pamoja na mtumishi anakota moto mwangani. Basi wakuu wa makuhani na baraza yote wakatafuta ushuhuda juu ya Yesu wapate kumuua.
Hawa watu wakuu wa makuhani sasa, wakuu
Wale wanasema Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe.
Hawa watu walitafuta ushuhuda juu ya Yesu ili wapate kumuua, waone ushuhuda wake uko namna gani. Lakini wakati walipofuatilia, tunajua ya kwamba
Acha tuone ushuhuda wake. Hebu endelea tuone. Ndio turuka hapo.
Wasione, kwa maana wengi walimsujudia uongo, walakini ushuhuda wao haukupatana. Hata wengine wakasimama wakamsujudia uongo, wakisema, sisi tulimsikia akisema, mimi nitalivunja hekalu hili lililofanyika kwa mikono, na katika siku 3 nitajenga jingine.
Amen. Amen. Acha tu hapo.
Biblia inasema vizuri, hawa watu walikuwa wamesimama washuhudia Yesu uongo. Tuna watu wanabii walikuwa wamesimama mahali hapo kuhani, wakasema ya kwamba huyo mtu lazima tumeshuhudia uongo, lakini hawakufaulu kumshuhudia uongo. Nataka nikwambie huyu Yesu mwenye anaongelea siku ya leo, huyu Yesu unapomwelewe, lakini unapoelewa huyu Yesu, unajua tuna watu lazima wakushuhudia uongo juu ya maisha yako. Watu wataongea mbaya juu ya maisha yako, watu wataongea mbaya juu ya vitu zako, watu watasema mbaya, wakuite majina yote, watu watakuvalisha majina. Nataka nikwambie wapendwa, Petro hasa wakati alikuwa mahali hapa akifuata Yesu, hakuchoka na kufuata Yesu, hata kama watu walikuwa wanamwambia namna gani, hata maadui walikuwa wanakimbia wamshike, lakini alikuwa anawachia tu shati kwa ajili alikuwa ameelewa utamu wa Yesu. Wewe ukielewa utamu wa Yesu, hata utaendelea kufuatafuatwa, utakuwa mtu wa kusema ni mzuri, wacha mimi nikimbilie huyu Yesu. Ni mzuri ulikuwa unaelewa tabia za Yesu. Unapoelewa tabia za Yesu ni nini? Tabia za Yesu si ya wanadamu, tabia za Yesu si ya wakanga, tabia ya Yesu si ya wachawi, tabia ya Yesu ni tabia ya Yesu tu.
Tuka. Ingia Yohana 21. Yohana 21 kuanzia penyewe. Nataka tuelewe huyu Yesu. Ni mzuri tuelewe leo. Anzia penyewe tu.
Baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake.
Baada ya hayo Yesu tena akajidhihirisha juu ya wanafunzi wake. Imagine Yesu ni mzuri. Hata kama umeongea mbaya kuhusu Yesu, hata kama umeongea mbaya kuhusu wanabii, hata kama umeongea mbaya kuhusu nani, lakini Yesu tena anarudia tena kwako. Ni imagine tena anajidhihirisha tena kwa hao wanafunzi. Yesu ni mzuri baada ya hayo.
Imagine. Sikia hiyo sauti. Baada ya hayo. Hiyo maandiko yanasema mzee, hebu rudia tena.
Baada ya hayo,
Kuna watu wapate mzuri.
Baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia.
Baada ya hayo sasa, wakati watu walikuwa wanaongea mbaya, ndio sasa leo hii ukifika mahali hapo, hata ukienda katika kwenu saa hii, tuna watu walikuwa wanaongea mbaya kwako, kesho yake unaona hawa watu tena, baada ya hayo watakuja tu juu ya maisha yako, tena watakuja kukaa na wewe, wanatamani ya sauti yako, hata wataanza kukuuliza uliendaje ukafanikiwa. Baada ya hayo,
Baada ya wewe kukuwa tajiri. Yaani baada ya watu kunena. Wacha nimalizie. Baada ya watu kufanya kunena. Wakati baada ya watu kunena hii familia ni maskini sana. Tena baada ya hayo tu, wakati unakuwa tajiri tena hii familia, tena unaona watu wanarudi. Hii familia sio maskini tena, ni tajiri. Sio maana watu watosheki. Ndio maana wakati hao watu baada ya hayo kutesa Yesu,
lakini baadaye tena akajidhihirisha kwao,
hakuwawacha. Hebu endelea.
Naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petero na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Simoni Petero aliwaambia, Naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha.
Amen. Yesu atukuzwe.
Wakati pamoja sasa, baada ya hayo, hawa watu wakaondoka hiyo usiku kucha, iondoke waende wavue samaki katika familia fulani. Naongelea tuna familia fulani mahali haikuwa na kitu. Hiyo ndio ujumbe tumekuwa naye asubuhi mwani hapa. Tuna mahali mepi na mahali hatukuwa na kitu chochote, lakini baada ya hayo kumjua Yesu, baada ya hayo kumjua Yesu, Yesu aliweza kubadilisha maisha ya jamii. Yesu akaona hapana, hata kama mjapata kitu, wanaenda katika vyombo zao wanaingiza, lakini hakuna chochote walikuwa wanapata. Katika mahali mepe mtu umekaa leo, unaona ya kwamba maisha yamekufikisha mwisho, chochote unachojaribu haishikiki, unajaribu hii haishikiki, lakini nataka nikuambie, baada ya hayo kukula mateso, baada ya hayo kupitia changamoto, baada ya hayo kupitia kwa watu wakikucheka, baada ya hayo ukitembea watu wanakuongelea, hapo ndio baada ya hayo Yesu akasema hapana, hawa watu wamepeleka, wameenda, wamejaribu, hakuna chochote wamepata usiku kucha, hakuna chochote walipata, lakini baadaye ipo endelea.
Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu.
Yaani Yesu wakati waliona hao watu hakuna chochote wanapata, Yesu akasimama. Tunapoma fulani, Yesu amesimama leo. Yesu atukuzwe. Tunapoma fulani haikuwa na chochote, lakini Yesu wakati aliona hii familia haina chochote, lakini wamechambua mimi ni nani, wameshika njia yangu, wametembea pamoja na mimi. Hata watu wakati walikuwa wananikimbia, hao wamesimama tu na mimi. Ndio kwa maana baada ya hayo, Yesu alisimama, alionekana katika weponi, lakini hao watu hawakujua, lakini Yesu alikuwa pamoja nao. Tuna vitu navyo utaifanya wapendwa, umefanya vitu ukiwa peke yako, lakini wakati utajua Yesu ni nani, Yesu atakuwa pamoja na wewe, atasimama pamoja na wewe. Tuna watu pamoja ya hayo, baada ya wanafunzi wake kuenda kufika katika mahali hapo kuvua samaki, walienda wakupata chochote, lakini wakati waliona Yesu akaona watoto wangu wanateseka, watoto wangu wanateseka sana, lakini baada ya hayo Yesu akaonekana wakati alikuwa pamoja nao, lakini hawakuelewa kona Yesu wakiwa mateso.
Lakini baadaye, acha tuendelee.
Basi Yesu akawaambia, wanangu, muna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia,
Yesu alikuwa anawauliza tu, mko na kitoweo? Lakini wakamjibu la.
Kitoweo ni nini? Si umeona umepika chakula yako. Si kweli? Baby hauna kitu ya kukulia.
Si kweli? Utakula ugali bila kweli? Lazima ukimbie utafute tafute kitu. Kitoweo, si ndio?
Ama nimeanguka umepika. Iko sawa?
Hiyo ndio kitoweo. Sasa wakati unapotafuta maisha, umekosa kitoweo ya maisha, umekosa mwanzo wa maisha, unaweza anzia mahali popote. Neno la Mungu limekwambia unaweza anzia mahali popote.
Anza tu mahali popote, hata waseme nini, wewe anza. Sasa usiangalie wanadamu wanasema nini. Wengi wakati anaanza maisha, mtu anakuja anamwambia,
"Ah, wewe hapana." Anamaliza moyo. Jua ya kwamba hao ndio maadui shetani anatumianga hao.
Shetani anatumianga watu wenye wanakuja kukumaliza. Lakini sasa angalia, wakati unaanza hauna chochote, wacha tuone.
Hebu endelea tuone. Akamwambia akafanyaje?
Akawaambia, litupeni charife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata.
Akamwambia sasa, Yesu akamwambia, walikuwa wanasikia tu sauti lakini wamuoni. Tupeni
toleo katika upande ya kiume nanyi mtapata.
Sasa niambie, wakati umeona maisha imekuwa magumu, wakati umeona unapitia katika changamoto, wakati unapitia mambo yenye unaona ya kwamba sio kawaida, ni mzuri njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu akutetee. Unaposimama kwa Yesu atakutetea na atasimama pamoja nao. Na Yesu akisimama mahali penye umesimama na akutetee, yeye sio mwanadamu, huyo ni Yesu.
Amen. Hebu endelea tu. Endelea mama, turuke tena.
Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki.
Wakati sasa waliona hivyo, sasa wakati walipotupa, Sasa samaki ikajaa tena, hawakuweza kuinua, usije ikakuwa sasa. Tuna familia zaidi mzito, hata umetamani wapatie majina.
Kama tuna boma ingine huko kwetu wanaitanga msito, msito. Hata na jamaa wamemuita jina mpaka wakapatia boma ya kina Msito. Sikia, yaani jina itoke kwa jina yako mpaka wakwambia, unajua jina boma ya kina Msito, unajua yule jamaa alikuwa tuna hiyo jina, hiyo jina na ikaenda hivyo, na baadaye kwa zaidi Msito. Watu wazito. Yesu atukuzwe.
Sasa nataka nikuambie katika familia ile mambo yenye unaona ya kwamba huwezi, Yesu anaenda kuwezesha hiyo maneno ikuwe sawa. Kwa vile hawa watu wakati walipotupa chombo ikajaa, wakati chombo ilipojaa, hawa watu wakajaribu kuinua, ikakataliwa. Wakaona hapana, kumbe wingi wa samaki uko katika hii chombo.
Wingi wa vitu vimerudi kwa boma yenu. Wingi wa vile vitu shetani alikuwa amenyakua imerudi. Hebu endelea tumalize na hii kitabu ya.
Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petero, "Ndiye Bwana." Naye Simoni Petero aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi.
Sasa niambie, huyo ni Petro, wakati aliona hapana, akajifunga vazi yake kwa vile alikuwa uchi. Lakini kwa ajili Petro, kwa nini alikuwa uchi? Alikuwa amekimbizwa na watu, alikuwa amekimbizwa na watu wa maadui, wale walikuwa wataki Yesu, wale walikuwa wanapiga Yesu vita. Hata wewe kama unamjua Yesu, najua na maadui lazima wakukimbize, utakuwa uchi.
Usiogope ukiwa uchi. Sasa niambie, Petro kama angelikuwa mtu wa kuogopa, aseme wacha mimi ninyenyekee nikae pamoja na hao watu, angepata hiyo mazuri?
Bado angeendelea kukula mateso, bado angeendelea kuumia. Ndio kwa maana tuna mtu uko mahali leo hii unaumia kwa kile cha jua, yule mtu anaweza leta wingi wa samaki ni nani? Ni Yesu Kristo.
Lakini utajua tu, siku utajua, utakuja mwenyewe. Yesu atukuzwe. Petro wakati alikuwa mahali hapo sasa, akatokea, hebu malizia turuke. Malizia na kitabu ya Samueli wa kwanza. Hebu endelea kwanza, endelea tu hapo kidogo na message hapo kidogo. Pata.
Akajitupa baharini, na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu.
Amen.
Sasa niambie, ndio kwa maana nilikuambia tuna watu wengi watai watakuja. Wakati utakuwa unachukua kiti yako unakaa kwenu, unakaa hivi sasa unatazamwa, watu wengi watakuja sasa waseme jamaa tajiri amekuja. Ule mwenye walikuwa wanakuona wewe ni masikini, sasa watakuwa wanajua huyo jamaa amekuja. Lakini nataka nikuambie, hao watu wanayokutazama mbaya, hao watu walikuwa wanakuongelea mbaya, hao ndio sasa leo hii wewe ukiketi mahali hapo wanakuja mbio mbio. Wale waliokuwa wanaongea mbaya wakumbuki ile kuongea mbaya, wanakumbuka wewe kutajirika, kwa vile ndani yako uko na Yesu, unatembea pamoja na Yesu, unatembea pamoja na wakina Petro. Kwa vile nataka nikuambie, ile hali uliyokuwa ndani, ile hali uliyotembea ndani, ile hali uliyosema nimeteseka sana, umelia machozi sana, maisha imekutesa sana, kazi imekutesa sana, wachawi wamekutesa sana, hauwezi ona mbele, wamekuweka kwenye mashimo, wamekuteka sana, lakini haijalishi wamekuteka namna gani, lakini nataka nikuambie, Yesu atakuwa pamoja nao, Yesu atakuwa pamoja na wewe, Yesu atakutetea, Yesu atasimama pamoja na wewe, Yesu atakutetea sana. Nataka nikuambie, haijalishi maisha gani umetembea ndani, haijalishi umekaa na nani, haijalishi umekaa na watu masikini, haijalishi boma yenu ilikuwa jiwezi, lakini nataka nikuambie, boma yenu itaenda kujiweza kwa vile Yesu
ako pamoja na wewe. Usijali, hata usikuwe na wasiwasi. Hebu ruka. Kitabu ya Samueli wa kwanza. Anzia 22.
Basi Daudi akaondoka huko, akakimbilia pango la Adulamu, na ndugu zake na watu wote wa mbari ya baba yake Waliposikia habari hiyo, wakamwendea huko. Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao, wakakusanyika kwake.
Bwana Yesu atukuzwe. Nimekuambia kwamba nikianza, tuna watu watakuja kusanyika kwako, tuna watu watakuja kukuangalia wewe, kwa vile wanajua kwamba walikuwa na uchungu ndani ya moyo, lakini watajua kwamba wewe tajiri amekuja. Ule mtu alikuwa unaona wewe ni masikini, ndio kwa maana Daudi wakati alipoondoka akienda mahali hapo, watu wakazueka, watu wakaanza kukuja kwa Daudi, watu wakaanza kuangalia Daudi, kwa vile Daudi hakuwa mtu wa kawaida. Wewe ni Daudi wa nani? Nataka nikuambie ule Daudi ninapoongelea wapendwa, ule Daudi mwenye alikuwa anakula mateso. Wewe mwenye mtu ulikuwa unakula mateso, unakula mahali unang'ang'ana tu, unatembea unang'ang'ana tu, unakula na shida, unakula na tajiri anakula mzuri, lakini wewe unasema mimi nimefika mwisho na mateso. Nataka nikuambie hao watu wenye walikuwa wanakuangalia mbaya, hao watu walikuwa wanakuchukia, hao watu walikuwa wanakutazama mbaya, hao watu walikuwa wanakutazama uwezi. Nataka nikuambie hao watu ndio wanaenda kukuja sasa. Hao watu wanaenda kukuja wasanyike, hao watu wanakuja kusanyika kwako, watakuja kuleta utajiri wao, watakuja kuleta umasikini wao. Ile hali sasa wamepitia, wameishi na uchungu, lakini sasa uchungu kwake imeondoka. Kwa nini uchungu iondoke? Ule mtu ulikuwa naye, huyu Yesu mwenye umekuwa naye sio Yesu wa kawaida. Huyu ni Yesu mwenye anahubiri leo, huyu ni Yesu wa Daudi, huyu ni Yesu wa Samueli, huyu ni Yesu aliyofanya, huyu ni Yesu wa Petro. Kwa nini Petro akakimbia uchi ili afuate Yesu? Wewe nao unakimbia namna gani ili ufuate Yesu? Unasukuma na nani ili ufuate Yesu? Ni mzuri mtu akija ibada, ule mtu uliofuata sio mtu wa kawaida. Ndio nataka nikuambie, Petro akamfuata huyo mtu. Jinsi Daudi wakati alienda kwao hakuwa na kitu chochote, lakini wakati hiyo hao watu wote wakakusanyika ili wafuate Daudi.
Na uchungu alikuwa anaishi ndani. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nikisema hii neno kitu neno ama mimi nilikuwa nasikia injili ya asubuhi, nilikuwa nasikia mbaya. Ati tena eti wakaishi kwa uchungu sana. Sasa sema waliishi kwa uchungu, kwa uchungu. Wakiona mama akienda kufanya sijui namna gani. Mpaka akaenda, imagine, akaenda kufanya kazi kwa nyumba nini, lakini sasa ukiambiwa hiyo kazi unasema hapana. Hiyo kazi ni kitu mimi nataka tu kuinuka tu mara moja pap. Niitwe tu kazi ya 100,000 mimi nianze kufanya ama ya 50,000. Mtu anahitaji kazi ya shilingi 7,000. Hapana.
Nataka nikuambie wale wanainuka
wainuki namna hiyo jinsi wewe unataka.
Unaanzia chini.
Chini.
Ndio kwa maana wakati unapoanzia chini
ndio utakuwa na ushuhuda bora. Kwa nini umeona watu wengi wamekimbia wameacha Yesu? Alianza tu safari moja pap. Hata kuteseka. Wengi ametoka tu kwa shule, ametoka tu kwa shule, akimaliza shule hivi akapigiwa simu. Kuja kazi kwa kampuni fulani. Anafika tu mara ya kwanza anashika 30,000. Yesu atukuzwe. Huyu hajateswa. Ndio kwa maana hawa watu ndio wanacheza. Wajui maana ya mateso ni nini? Hebu endelea tuone sasa Daudi, tumalizie hiyo Daudi tu.
Naye akawa jemadari wao, nao waliokuwa pamoja naye walipata kama watu 400. Kutoka huko Daudi akaenda Mispa ya Moabu, akamwambia mfalme wa Moabu, tafadhali ukubali baba yangu na mama yangu watoke huko waliko wakakae kwenu hata nitakapojua Mungu atakalotenda kwa ajili yangu.
Sasa Biblia inakuambia mzuri, Daudi akaomba kwa mfalme, akaenda akaambia mfalme, nataka huyu baba na mama yangu watoke katika hawa watu. Nataka nikuambie leo hii huyu Jared ako na uwezo wa kuambia mama yake atoke mahali hapa na kuja aishi mahali fulani. Huyo brother yake ako na uwezo wa kuambia mama yake atoke mahali hapa na aende aishi mahali fulani. Huyu Jolisina ako na uwezo wa kuambia mama yake na baba yake waende waishi mahali fulani.